E bwana, hakuna kitu kibaya ambacho of course huwaga kinaleta quarrels kubwa sana katika maisha haya ya kawaida, lakini pia na katika maisha ambayo macelebrity wengi wanakuwa wanayaishi, basi ni wivu ule wa kimapenzi obvious. Basi wivu wa kimapenzi ni kitu ambacho of course huwa kinaleta result ambayo ni mbaya sana, kwa sababu kina rise up ugomvi, lakini pia sometimes kuweza kuchukuliana some sheria ambazo of course na kuwapo ni mbaya zaidi, wengine kufikia hatua kuweza kufunguliana masiri ambayo wako nayo na kuweza kuyabwaga, na mwisho wa siku basi watu wanaendelea kuyafaidi kama msemo ambavyo unakuwa unasema kwamba vita vya panzi furaha kwa kunguru. So always wapo watu ambao wanaendelea kufaidi ule ugomvi wenu ambao unakuwa unatokea kwa namna moja au nyingine, japokuwa unakuwa na result ambayo inakuwa sio nzuri au outcome yake inakuwa sio nzuri kwa namna moja au nyingine. So hii ni kitu ambayo iko permanent kwa life la watu wote kabisa na level zote, kuanzia level ya chini mpaka level ya juu. So katika upande wa macelebrity bwana, katika upande wa kimtandao pia mitandao ya kijamii basi kumeweza kuwaka sana na kuweza kuwasha moto kutoka pale Kenya. Kama unavyojua kwamba Kenya, ukitaja Kenya basi kuna mahusiano makubwa sana na nchi ya Tanzania, na uhusiano wa kwanza ambao tunaweza tukauname basi ni wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna anatokea kipande cha Kenya na Diamond Platnumz kipande cha hapa Tanzania, na hawa walishaikuwa katika uhusiano wa kimapenzi na mwisho siku wakaweza kupata mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior, na mwisho siku kutokana na changamoto ambazo ziliweza kutokea wakaweza kuachana kwa namna moja au nyingine kwa kutengana, lakini mtoto ambaye alipatikana pale katikati ambaye anaitwa Naseeb Junior basi ndo amekuwa connector mkubwa sana wa kuendelea kuwafanya waendelee kujiconnect pamoja, waendelee kuongea mara kadha wa kadha, lakini pia waendelee kukutana mara kadha wa kadha. So kitu ambacho kimeweza kuhappen hivi karibuni bwana ni kutokana na Tanasha Donna kuweza kuzungumza maneno ambayo of course yameweza ku raise up attention kwa watu wengi sana na kuweza kuona kwamba kweli amekuwa akichukizwa na baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anaviona, kwa sababu amekuwa experience kukaa na mtoto wake ambaye anaitwa Nasibu kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini pia hiyo imekuwa ikionekana kama inamwathiri sana mtoto wake, lakini pia na yeye, kwa sababu pindi ambapo mtoto anakuwa anakaa mbali zaidi na baba kwa namna moja nyingine obvious, basi kuna kuwepo kuna kakitu fulani hivi ambako kanakuwa kanapelea, ila mtoto ambaye anakuwa anakaa na baba na mama kwa pamoja, basi anakuwa anapata ule upendo ambao ni full package ambao ni mkubwa sana. So hata mtoto pia anakuwa anapata kulearn baadhi ya vitu tofauti tofauti, lakini pindi ambapo anakuwa anakaa na mama peke yake, basi kuna tabia kubwa sana, asilimia kubwa sana anakuwa anaziadapt za mama kuliko kuadapt tabia ambazo zinakuwa zinahitajika za baba as man. Na hicho ndio kitu ambacho Tanasha Donna kimeweza kumuumiza sana na kuendelea kumfanya aendelee kuumia kiasi kwamba kuchukua maamuzi ya kuhitaji kuweza kumleta mtoto wake hapa Tanzania, lakini pia na yeye kuweza kuhamisha mapenzi yake makubwa zaidi kwa Diamond Platnumz na waendelee kuweza kumlea mtoto wao kwa pamoja as husband and wife. Lakini changamoto kubwa ambayo imeweza kutokea hapa ndio imeweza ku raise up mambo makubwa haya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Guess what bwana, kitu ambacho kimeweza ku happen na kuweza ku rise up na kuweza ku make attention ambayo ni kubwa sana ni namna ambavyo Tanasha Donna ameweza kufunguka maneno kupitia mtandao wa Instagram. Alikuwa Instagram live pale nini, akaweza kufunguka vitu ambavyo vimeweza kumuumiza sana kwa kiasi kikubwa sana, na yeye ameweza kuvitafsiri kama ni painful ambayo sio ya kawaida ambayo anaipitia kwa hivi sasa, kutokana na kwamba pindi ambapo anakuwa anajaribu kuweza kusogeza hii hoja yake kwa Diamond Platnumz, afu inaonekana inapingwa kwa asilimia kubwa sana, lakini mpingaji mkubwa wa hii kitu basi ni Zuchu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Zuchu ndiye mpenzi wake na Diamond Platnumz hivi sasa, na amekuwa akitengeneza mazingira ya kuendelea kumng'ang'ania kwa asilimia kubwa sana Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kwamba kuna gap kubwa ambayo ikiweza kutokea hapo basi anaweza akampoteza kwa namna moja nyingine, na mwisho wa siku akimpoteza basi kuna watu wengi ambao wamekuwa wakimtolea macho Diamond Platnumz na huenda wakaweza kumpata, na akimpata yeye atashindwa kupata ile kitu ambacho anakuwa na kitarget kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu chochote unachokitafuta basi au chochote unachoking'ang'ania basi unakuwa una target nacho, iwe katika target ya swala la upendo au katika target ya swala la kibiashara na vitu vingine. So Tanasha Donna ameweza kufunguka baadhi ya vitu kwamba kwa nini Zuchu amekuwa akipinga kuweza kuona kwamba yeye anaweza kurudisha Upendo wake kwa Diamond Platnumz, japokuwa hata dini imekuwa ikiruhusu ya Diamond Platnumz kwamba kwa sababu Diamond Platnumz ni Muislamu, basi anaweza kuwa na wanawake hata wanne ambao yuko nao, na Zuchu ni mwanamke wake tunaweza kusema kwamba wa kwanza, lakini Tanasha Donna atakapokuja atakuwa mwanamke wake wa pili. Lakini Zuchu amekuwa akijaribu kuescape kwa sababu anajua kwamba Tanasha Donna ndo mwanamke wake wa kwanza ambaye amefanikiwa hata kumpatia mtoto Diamond Platnumz ambaye anaitwa Naseeb Junior. So always upendo ambao atakuwa anapewa Tanasha Donna utakuwa ni mkubwa zaidi kuzidi yeye. So hii ni kitu ambayo imeenda kumfanya pia asikubali kuweza kumwachia Diamond Platnumz katika minsi yoyote ile, na ni mwendo wa kuweza kung'ang'ania kwa namna moja nyingine na kutengeneza mazingira ambayo yatahakikisha kwamba hakuna madhara makubwa ambayo yanaweza kutokea hapo katikati kupitia challenge hii ambayo atakuwa anaipitia kwa namna moja nyingine. So result bwana inayoleta inaleta result ambayo of course ni mkanganyiko fulani hivi ambao upo katikati, ambao of course unaenda kuleta changamoto ambayo inaendelea kufanya vitu vionekane kwamba ni sintofahamu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Tanasha Donna ameanza kufunguka siri nzito za Zuchu, lakini pia Zuchu naye anaonekana kwamba bado haoneshi reaction ya kuweza kushuka chini kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So Diamond Platnumz bwana, ambaye ni mhusika mkuu kabisa ambaye yuko katikati, bado hajaonekana akitoa reaction yoyote ambayo inaweza kasema kwamba anataka afanye maamuzi gani, kwa sababu maamuzi yake ndiyo ambayo yatasababisha kuweza kusort out mgogoro huu ukaweza kuisha kwa namna moja au nyingine, sababu mgogoro ni wote unastiki katika swala la kimapenzi, kwamba wanahitaji kuweza kurudisha mapenzi yao kwa mtu mmoja, na mmoja akitaka kuendelea kung'ang'ania penzi lake japokuwa hajafanikiwa kumpatia Diamond Platnumz mtoto ambaye anaitwa Zuchu, lakini mwingine anataka kurudisha mapenzi kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya kwake yeye, manufaa yake mwenyewe, lakini na manufaa ya mtoto wake, ili kuendelea kuishi pamoja, asiendelee kuathirika na ile loneliness ya kuendelea kumuona tu mama peke yake, lakini kumuona baba basi ni kipande mpaka kifike kipindi cha likizo kwa namna moja au nyingine. Lakini pia kumbuka ni watu ambao wanakaa kipande, yani Tanzania na Kenya ni kipande kidogo, so obvious inaleta changamoto kubwa sana hasa kwa mtoto, lakini pia inaleta maathari makubwa sana pia hata kwa mama kwa namna moja au nyingine katika swala la ulezi. So ndio maana akatafuta means ya kutaka kusort out hii kitu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.